Kwa majina naitwa Najma Ghani, mimi natokea Afi Green Equipment Company Limited. Sisi tunajihusisha na vifaa pamoja na vifaranga, na nafikiri kwa changamoto kubwa ambayo wafugaji wamekuwa wakiiface na tukiiface kwa siku nyingi ni swala la ulishaji, yaani chakula chini ya ubora, gharama za chakula ziko juu sana. Kwa hiyo kwa kuja kwa kampuni ya Shafa tunaamini italeta namna fulani ya mabadiliko na revolution kwenye sekta nzima ya ufugaji wa kuku. Tumeona quality wanazoziongelea pale, basi tutaenda kuangalia, kukijaribu, na kama kweli mambo yatakuwa hivyo wanavyotuambia, basi tunaamini sasa ufugaji unaenda kuwa mzuri, utakwenda kutuneemesha zaidi.
Na labda wafugaji wengi wamekuwa wakilalamika, labda unasema quality changamoto, wanalalamika katika nini hasa?
Yeah. Yaani ubora wa chakula. Unajua kuna zile stage za ulishaji kwenye broiler, kwenye layer kuna stage za ulishaji. Unapolisha starter kuna uzito ambao unatarajia kuufikia. Kwa hiyo changamoto iliyopo, utailisha hiyo starter mpaka siku zitapitiliza, lakini ile standard ya uzito unakuwa haufikii. Kwa hiyo tunachokiangalia kwa haraka, mazingira ya ufugaji yakiwa bora, vifaa vinavyotumika vikawa bora, alafu ukawa hufikii standard, tunaona kabisa chakula chenyewe zile ingredients zimepunjwa. Kwa hicho tunachokiona hapo na hizo standard ambazo wanasema jinsi walivyozifikia baada ya kufanya majaribio yao, tunaamini italeta tabasamu kwa wafugaji, labda mwaka utakuwa mzuri. Unajua changamoto zipo, kupatikana kwa bidhaa na bidhaa kupatikana kwa uchache ni vitu ambavyo vipo tu, lakini tunaamini kama chakula kikiwa na ubora unaostahiki na bei pia zikiwa rafiki, yani wakitupa bei ambazo ziko maisha yanaendelea, kwa sababu hatutegemei bei iwe siku zote.
Nilikuwa nataka kujua.
Agro ya fugaji ya ng'ombe, sisi ni ma invest katika infrastructure, maana yake infrastructure ya maji, ya chakula ya silage ni ile fermented maize, na katika breed sisi nimeleta breed kutoka nje, Holstein heifers, hata nimefanya ile embryo transplant projects. Na faida ya dairy farming ni lazima kuwa kama na community. Sisi leo kama ni peke yetu, na shida ni hii, sababu sisi peke yetu. Sasa kule Iringa katika fugaji karibu yetu sisi namsaidia mambo ya veterinary care, na alafu pia wanakupa ile ng'ombe zetu na ku try ku promote dairy farming katika hapa Tanzania. Potential zipo, sisi tayari shafanya. Sasa sisi pia na invite kila mtu anataka kufanya farming of dairy or milking, nakaribisha kwetu kule Iringa, njoo ntazama, sisi tasaidia, sababu sisi shapita ile introduction kupaka ni kwa setup, na nakaribisha kila mtu anataka kuinvest katika dairy production au anataka kuimprove, njoni kwenu. Na kidogo kidogo ita expand katika herd. Sisi nafika 1500 cows, 1200 to 1500 cows. Kila ng'ombe na milk average 30, kwa ng'ombe nafika hata 60 liters. Sasa numbers ita increase, na siwezi kufanya hii peke yetu, lazima kuinvite farmers wengine, sababu shida kama nunua toka nje ile quality inapata tabu, sababu kila farmer naye labda sema fat content, mambo ya temperature control. Na maziwa yetu kama Shafa Farms hakuna additives, hakuna preservatives. Huyo ndio maziwa ile ile na milk kutoka electronic milking, maana hakuna mtu anagusa maziwa paka ndani paka ya tank, na pale pale kutoka tank ndani ya mashine ya factory. Hapa Tanzania sisi nimetumia experience nimepata kule, nimeona katika Middle East Arabuni, sababu kile naenda kwa wazungu na pale mingine nasema atapata shida kule Tanzania, na kule nimeona sisi wangoma wana milk 30 plus liters katika desert, anapita katika desert kule, wanaleta chakula kutoka Amerika. Sasa hapa ni sisi nimechukua challenge, vipi hao Arabuni kule wanaleta chakula kutoka Amerika na hapa Tanzania nazo maji, land is available, kwa nini hakuna mtu anafanya hapa? Sasa nimetumia experience zao, sababu hao wamepata shida kuliko sisi.